Hiyo picha linaanza tuonyesha familia moja hapo wanapata msosi. Sasa kuna huyu binti anaitwa Sara akawa anaaga pale kwamba anaelekea kwenye party, lakini mzee wake akawa anamzuia pale pale. Basi Sara anafanya maamuzi ya kutoroka na anakutana na mchumba wake nje na wanasepa pale kuelekea kwenye party. Mzee wake anagundua kwamba dogo ametoroka na ameondoka nyumbani. Sara akafanikiwa kufika kwenye party na akavibe pale na marafiki nini, na akiwa na mshikaji wake huyo mpenzi wake. Asubuhi ndo anarudi home pale. Sasa mzee wake akawa amemuona, akawa anashuhudia yote anavyorudishwa na mshikaji. Basi mzee anaanza kumkaripia pale Sara, lakini Sara anamjibu kwamba mimi ni mtu mzima sasa hivi na siku chache tu natimiza miaka yangu 18 na nitaondoka kwenye hii nyumba. Mambo sio anifuatilia fuatilia sana. Basi ugomvi unavyokuwa unaendelea, mama anatokea pale na kuzuia. Chumbani pale wanapiga story, Sara akawa anazungumza, anasema kwamba akishafikisha miaka 18 atakuwa huru na ana mpango kwenda nyumbani kwenda kuishi na jamaa yake huyo, na ana mpango wa kwenda mbali sana tofauti na nchi hiyo. Sasa wakati anazungumza yote hayo, kumbe mzee yupo nje na akawa anasikia mipango yao yote. Sasa huyu mzee ana nyumba yake hiyo ipo humu humu ndani, ni kama andaki hivi, ipo huku chini. Hakunaga mtu ambaye anafahamu kuhusu hiyo nyumba ya chini ambayo iliyopo huko, wala chumba ambacho anafanyaga kazi ambacho hata familia yake yenyewe huwa haingiagi. Na kwenye hicho chumba sasa ndo kuna mlango asili ambao ndo unaotumia kupita kuelekea kwenye hilo andaki sasa iliyopo. Sasa leo home mama yake akawa anaondoka pale. Mzee Sara akamwambia kuna mzigo anaomba msaidie kuubeba. Sasa moja kwa moja anamuingiza kwenye kile chumba sasa, na anafika kule na kumfungia. Anamwambia pale, kwa vile ni mtoto ambaye sio msikivu na mtovu wa nidhamu, sasa hayo ndo atakuwa maisha yako ya kuishi humu humu. Anaondoka na kumwacha pale. Sara anajitahidi sana kupiga kelele, lakini kile chumba kina sound proof, sauti hazitoki nje. Kwa hiyo anakuwa anafanya kazi bure tu ya kujisumbua. Jioni inafika home, anaanza kumtafuta Sara, lakini mzee anakaa kimya pale kama hajui ambacho kinaendelea vile. Siku inayofuata mzee akaja kumuona Sara, akafika pale, lakini Sara akajaribu kutoroka pale, lakini hakufanikiwa. Na mzee ndo kumrudisha ndani, akaishia kumpa adhabu pale, na mwisho wa siku akambaka na kumwacha ndani mle mle. Sasa huku watu wanaendelea kumtafuta Sara, anaita hadi polisi, lakini mzee anaonyesha ushirikiano kama vile hajui Sara alipo. Sasa siku nyingine tena mpenzi wake ya Sara anakuja nyumbani pale, anakuwa anamuulizia Sara, lakini anakutana na mzee wake. Mzee wake pale anamdanganya danganya, anamwambia hata wenyewe hawajui alipo na wanamtafuta hapo nyumbani, haonekani, ana muda sasa. Yule jamaa Chris anaamua kuondoka pale. Sasa leo ni siku ya birthday ya bibie bwana. Mzee anakuja pale na kumletea zawadi ya keki na kumpa zawadi ya gauni pia. Anamwambia avae. Baada ya kuvaa ile gauni, kisha anafanya naye mapenzi tena. Siku nyingine tena mzee anaingia pale, lakini Sara anajaribu kupigana naye ili aweze kutoka, lakini hana nguvu hizo, anaishia tu kubaki mle mle na mzee anampa adhabu tena. Maisha yanazidi kwenda, mwaka ukafika na tunamuona Sara ana mimba sasa. Na leo ilikuwa ni siku ya uchungu, akawa anahangaika pale na uchungu umembana. Akapambana pale akajifungua kibishi hivyo hivyo. Basi mzee wake akawa anakuja kumuona pale na anamletea mazagazaga na vitu vingine mahitaji muhimu ambayo yatamfanya yeye aendelee kuishi mle mle ndani. Sasa huyu mzee akajifanyia mtoto wake ndo mke wake sasa hivi, akawa anamtreat kama mke tu. Baada ya miaka 4 kupita, huku mamake Sara tunamuona ni kilio tu, anaamini kwamba mtoto wake atakuwa amefariki, asijue kwamba mtoto wake anaishi naye humo humo ndani. Huku kwa Sara tunaona mtoto wake amekuwa na ana mimba mingine tena amebeba. Mzee naye ndo maisha aliyowafanyia hivyo, kwamba anakuja kuangalia anaishi nao kimtindo, then anaondoka anaenda upstairs na kwenda kuendelea na familia yake nyingine, huku akifika na act kama ajui kilichopo, na huko chini wanajuaga kwamba anaendaga tu kufanya hizo kazi zake za kuandika andika vitu vingine, hawajuagi kitu ambacho kinaendelea huko anakokuwa anaenda. Sasa familia inapokuwa inaongelea jambo la Sara, anaonekana kuwa mkali na anawaka sana pale, anakuwa haelewi chochote kile. Sasa miaka inazidi kwenda, leo ilikuwa ni Christmas na mzee akawa ameletea zawadi ya TV pale. Miaka inazidi kwenda, Sara na watoto wawili na ana mimba mingine tena. Okay, baada ya miaka mingi kupita kama miaka 7 hivi, tumeona Chris amekuja tena nyumbani kumuulizia Sara, lakini anakutana na mdogo wake wa kike pale, anaendelea kuongea naye na kumwambia kwamba Sara bado hajapatikana na wenyewe hawajui lolote kuhusu Sara, wanahisi tu atakuwa ameshakufa. Okay, huku upande wa pili kwa Sara maisha yanaendelea, yule watoto wake wanacheza cheza pale na hapo tayari ana mimba mingine tena kutoka kwa baba yake. Sasa leo pale wakakiwasha, akawa anahisi huyu mzee atakuwa anajua kabisa Sara aliko, maana haiwezekani wenyewe wanamtafuta kwa hali na mali, lakini ametulia tu, hata huwa hawazi hata siku moja kwa na ashughuliki kwa lolote ile inapofika swala la Sara. Malumbano yakawa yanaendelea pale. Sasa wakati malumbano yanaendelea, mzee akazisahau zile funguo za chumba chake kile ambacho huwa anaendaga. Huyu binti yake mwingine akaziona, ndo kuzichukua pale na kwenda kuingia mpaka kwenye kile chumba, lakini hakufika popote pale, mzee akamuwai akawa amemkamata pale. Akamtishatisha pale na akamwambia aondoke. Sara akajifungua mtoto wa tatu sasa.
Ndio hii akawa anamueleza babake, akamwambia watoto wameshakuwa wengi sana na humu ndani hewa hamna na maisha humu ndani ni ya kubanana banana sana. Nilikuwa na plani kwamba huyu mtoto uende ukaishi naye juu. Sasa kama ameplani kwamba ajifanye huyu mtoto amemtelekana ameachwa nje ya nyumba hapo ili aweze kulelewa kwenye maisha mengine ya juu. Plani ikaenda vile vile, mtoto akaletwa pale na akaambatanishwa na ujumbe unaosema kwamba yeye ni Sara, amejifungua mtoto lakini maisha yake bado hajakaa sawa, yupo na boyfriend wake. Kwa hiyo mama anamuomba kwamba mtoto wake aweze kumlea. Basi mama akasoma ule ujumbe. Sasa kumbe kuna kikaratasi kingine hicho mzee akawa amekiona, kukisoma kile, kumbe Sara alikuwa amekiambatanisha pale na kusema na kuandika ujumbe wa siri pale kusema kwamba alipo. Ni mama kile kikaratasi kukiona, aliona tu karatasi ile kubwa na mzee akakiona pale akakificha. Mzee ndo kushuka kule chini na kwenda kumzingua kule Sara na kumwambia ameona kitu alichokifanya na asithubutu kufanya tena vile lile jaribio atamuua. Okay, miaka inazidi kwenda, watoto wanakuwa wakubwa sasa. Lakini mzee alivyokuwa mshenzi akawa anamtamani hata mjukuu wake. Sijui niseme mjukuu wake, sijui, lakini ni hivyo hivyo, sijui tunaiwekaje hii. Akawa mtamani tena mtoto wa kike maana alikuwa amekuwa kuwa pale. Ndo mama yake zile dalili akawa anazizuia pale, akawa anamwambia asiwazoee watoto wake, asiwashikeshike. Okay, pia huku kwingine tunamuona yule mtoto mwingine amekuwa, anaitwa Thomas, yule mtoto ambaye walimpeleka kule kama ametelekezwa, naye akawa mkubwa sana. Miaka inazidi kwenda, Sara akashika mimba mingine tena, lakini safari hii alivyojifungua yule mtoto alifariki bwana, na huyu mzee akamchukua na kwenda kumfukia nje. Leo huku chini mama akawa anapiga story na watoto wake bwana. Akawaambia ukweli imekuwaje kuwaje na asimulia story yote kuhusu yeye alifikaje fikaje hapo na story nzima kuhusu yeye ilivyojitokeza mpaka hapo ilipo leo. Sasa watoto sasa akawa wanaelewa kinachoendelea na mtoto wa kiume akawa anamchukia sana baba yake sasa hivi. Akiwa anaingia mle ndani akawa anazinguana naye tu, anajitahidi kumzingua babake pale ingawaje bado hana uwezo. Sasa leo mzee akawa amekaa peke yake, akawa anawaza sana leo, akawa anafikiria kwamba ili swali litaenda kuwa shida likija kugundulika. Kwa hiyo kitu ambacho anafikiria hapo ni kwenda kuwaua tu ile familia nzima iteketeze ili isije kumletea shida hapo baadaye. Basi alichofanya kaenda kwenye sehemu ambapo huwa anapitisha hewa kuelekea kwenye kile chumba cha kule chini, akatega pale pampu na moja kwa moja akaelekezea kwenye pampu ya gari ambayo inatoa moshi pale, akaunganisha pale na kuanza kupeleka moshi kwenye kile chumba cha chini kule. Lakini wakati anaendelea pale kukanyaga tu moto ile moshi uende kule chini, mtoto wake mwingine Thomas atokea pale na anaacha pale na kuanza kuzugazuga pale. Baadaye ndo kwenda kuwacheki kule, lakini anakuta wapo salama hawajafa. Sasa leo tunaona mtoto wa kike anaumwa sana, amezidiwa, ni ana hali mbaya sana. Babake anafika pale na kucheki anakuta mtoto yuko ana hali mbaya. Basi Sara akawa anamuomba sana pale aweze kumuita dokta au kama vipi ampeleke hospitali mtoto. Lakini mzee anafikiria pale issue itagundulika, vyote hivyo anakataa. Anamwambia kwamba afanye juu chini, yesi mama awatibu hao watoto. Lakini mtoto anaonekana kuwa na hali mbaya zaidi pale. Sara anaendelea kumuomba sana na mtoto anazidi kuomba pale. Anaambia kwamba baba, hali yangu mbaya, naomba mnipeleke hospitali au kama vipi dokta aitwe. Sasa baadaye mzee akaona tu hapa inabidi tu aende hospitali, ndio kumwambia pale Sara unaenda hospitali, lakini awe makini sana, endapo akijaribu kufanya lolote tu anamtisha sana pale kwamba anampeleka hospitali, lakini akae kimya, asiseme lolote lile. Basi ndo kufanikiwa pale kumchukua mtoto ule, mtoto wa kiume akaachwa mle ndani na akatoka wenyewe tu. Sasa ndo kwa mara ya kwanza leo anatoka home na anaiangalia ile nyumba na kucheki ile mazingira, ni zaidi ya miaka 20 sasa, akawa amehamisi sana. Akafika hospitali pale na mtoto akasaidiwa haraka na maisha mtoto akawa ameokoa kiivo. Sasa wakati anaendelea na hatua za mwisho pale za kusaini saini, mzee akawa amejisahau pale, akawa yupo anafuatilia fuatilia kule documents. Sasa ndo upenyo ambao akautumia pale ndo kukimbilia kwa watu pale na kwenda kuomba msaada, na uzuri zaidi polisi walikuwepo hapo hapo, ndo mzee kukamatwa pale na ukweli wote kujulikana. Na mwisho wa movie tunaona maisha yaliendelea pale na Sara akakutana tena na yule mpenzi wake Chris, na maisha mengine yakawa yanaendelea, familia nini wakakaa poa, na mzee akaishia tu kwenda jela. Na recap yetu ya movie inaishia hivyo. Hii